Wa DP yetu wakati wa ujenzi, lakini hapa tulikuwa wakati wa majaribio wa baada ya kumaliza mradi tulifanya majaribio kuona maji kama yanafika sehemu zote, lakini muda wa kujaa tenki hapa ni masaa 11 kwa sababu kwa sasa pampu yetu ina uwezo wa kupampu lita 6800 kwa saa, na likijaa kwa sasa, kwa sababu mradi ndio umeanza, tunaweza kutumia kwa siku 5, na kwa sababu tunatumia umeme ili tuweze kujaza tenki letu tunatumia uniti 101. Tukipiga kwa gharama kwa kujaza tenki tunatumia shilingi 35,000, kwa sababu ndio mradi wetu tunaanza, sehemu kubwa ya maji inatumika ni masaa 12 ya mchana. Asante.
Fedha iliyotumika ambayo tumepewa kwenye taarifa, tukaingia kwenye makaratasi kwa ajili ya kuiangalia ile thamani ya fedha. Taarifa inasema kwamba mradi huu umegharimu milioni 309 mpaka kukamilika kwake. Lakini tumeingia kwenye makaratasi tumeona mapungufu yafuatayo. Kwanza kabisa, hatujafanikiwa kuona barua iliyoleta fedha kutoka wizarani au kutoka makao makuu, barua iliyoelekeza fedha hizo kuletwa hapa. Lakini pia barua ya mapokeo ya hizo fedha, kwa sababu kama fedha zililetwa tulitarajia kukuta barua, lakini pia tukute barua ya kukiri mapokeo ya fedha hizo. Lakini cha tatu, kuna vifaa ambavyo thamani yake ni milioni 11 vilinunuliwa kwa ajili ya mradi huu, lakini vikahamishiwa matumizi kwenda kwenye mradi mwingine. Sasa utaratibu wa kuhamisha fedha au vifaa kutoka mradi mmoja kwenda mradi mwingine, tulitarajia kukuta maandishi ya kuomba idhini kwa wahusika na idhini itolewe ya kuhamisha hayo matumizi ya vifaa vya milioni 11 kutoka kwenye mradi huu kwenda kwenye mradi mwingine, lakini idhini hiyo hatujaipata, na mpaka kuichambua kuona kwamba milioni 11 hapa ilihamishwa ilichukua pia muda. Lakini pia taarifa inasema mradi huu umegharimu milioni 309, lakini kwenye taarifa haijafafanua kwamba kuna milioni 9 ambayo imebakia kwenye akaunti ambayo inakwenda kutekeleza mambo mbalimbali, kuna kulipa mafundi na kulipa pampu, lakini kwenye taarifa tumeambiwa milioni 309 ndio imetumika. Kwa hiyo kuna ile milioni 11 ambayo imetekeleza mradi mwingine na kuna milioni 9 ambayo imebakia. Kwa hiyo ufafanuzi wa hizo pesa haujawekwa vizuri. Lakini jambo lingine ni ushirikishwaji wa wananchi. Wananchi walipewa taarifa na vikao vikakaliwa, lakini katika taarifa na muktasari ya wananchi hawakufafanuliwa gharama halisi itakayotumika katika mradi huu. Basi kutokana na kasoro hizo tulizokutana nazo hapa, ni muombe muhusika wa TAKUKURU asogee huko. Basi Mwenge wa Uhuru unaagiza yafuatayo: kufuatilia milioni 11 au vifaa vile vyenye gharama ya milioni 11 ambavyo vilitekeleza mradi mwingine vifuatiliwe, lakini pia hiyo milioni 9 ambayo imebakia benki, kwa sababu katika ile milioni 309 ina maana kuna milioni 20 pale imeandikwa iko pale wakati haiko, haijatekeleza bado mradi huo. Lakini pia barua za mapokeo, barua zote mbili zilizoelekeza fedha kuja kwenye mradi huu na barua iliyotolewa kutoka hapa ya kukiri mapokeo ya hizo fedha zote. Sasa basi, kwa sababu kuna karibia milioni 20 ambazo hazipo katika mahesabu, lakini pia hatujafanikiwa kuona barua za wazabuni walioomba kufanya kazi hapa na summary sheet ya mpango kazi wote uliofanyika hapa. Sasa tumeona makosa yamekuwa ni mengi, hata jinsi ya kuyabeba inashindikana. Kwa hiyo tunaomba kazi hizo zifanyike. Tunajua kwamba ni haiwezi, siku moja haiwezi kutosha kufanya kazi hizo, lakini Mwanzo wa kazi uanze mara moja ili Mwenge wa Uhuru upate majibu kabla ya kesho kutoka katika wilaya hii kwamba nini kimeanza kufanyika, lakini uchunguzi ufanyike na taratibu zifuatwe kwa mujibu wa sheria, lakini na Mwenge wa Uhuru upate mwanzo wa kazi ya kwamba nini kimeanza kufanyika katika utekelezaji wa mradi huu. Na basi kwa kusema hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hautazindua mradi huu wa maji. Tunajua maji yapo na wananchi wataendelea kupata maji, lakini Mwenge wa Uhuru hautazindua mradi huu. Hayo yakishafanyika na hatua zikachukuliwa kwa mujibu wa sheria, na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukijiridhisha na mambo yatakavyokwenda, basi utaratibu mwingine utafuatwa wa kuzindua mradi huu, ila wananchi waendelee kupata maji na shughuli nyingine ziendelee wakati TAKUKURU wanaendelea kufanya kazi yao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asante.